Wacheni niwaambie, si vitu zote za kushare na watu. Unaona gossip risky, kaa nayo uende nayo kwa kaburi, especially wale watu wako kwa marriage. Kama unajua uko kwa marriage na una flirt, maybe uko na tu vitu funny funny, nyamaza. Secret zingine enda nazo kwa kaburi, kwa sababu hakuna mtu aongeange gossip. Kwanza wanawake, hata mamako na sistako watakusengenya. Hakuna mtu ananga ako na secret. Wanawake hakuna. So wewe mwenyewe instead ya baadaye ujifanye victim, juanga ni nini unastahili kuambia watu, vitu zako zisijulikane. Juu saa zingine naona watu wanajifanya victim. Wacha nikwambie, unaona mpaka huyo rafiki yako ako na rafiki yake na lazima waongee, na unastukia saa zingine wanapeana for example na wewe ati unaona yule best yangu hii ilimfanyikia. Vitu zingine ni logic. Kwa hii dunia hakuna mwanamke ana gossip. Kamtu kambaya ni kale kenye kanaweza ita bwana ya mtu kamwambia bibi yako aliumwa na fulani. Hiyo ni mushene iko na emergency, hata mtu anastahili afungwe. Unaona, hakuna mtu ananga mushene. Hata babako na mamako wanakusengenya, sister zako hata wanaweza ongea vitu zingine uwachukie. Hakuna mtu ana gossip. Wewe mwenyewe kuwa smart, cheza kandi zako fit. Si ati na encourage usherati. Ikifika place lazima uko na tuvitu twako unaficha. Unajua hakuna mtu ananga siri zake. Ambia watu uongo au marafiki zako wanawake useless, kwa sababu wanawake na wanaume ukicompare, wanawake ni useless ikikamu ni kwa kuweka secret, na ni wote, hakuna kazuri. Ni vyenye wewe hujaambiwa zenye kameongea kila mtu. Saa zingine hata si gossip, saa zingine hata ni compliment. Juu saa zingine watu wakisema wewe ni fala, hiyo ni compliment, you see. Lakini kamoshene risk aka kakusema alitumia huyu picha, aliumwa na fulani, hiyo ni emergency na kamtu kanastahili kashikwe. So wewe mwanamke jichunge. Wewe mwanaume kama unajua uko na maside chick, unajua kuna mtu anamezea bibi yako, bado ataenda kumwambia. Wacheni kujifanya victim ni kama amuongeangi mshene za watu. Hata wanaume wako na mshene sana, lakini sana sana wenye wame break record ni wanaume, ni wanawake. So kila mtu anakuanga na gossip. So wewe mwenyewe cheza kadi zako fit. Hii mambo ati uko na kamtu uko kwa ndoa na bado una share, kitakuramba kwa sababu kuna mtu anaenjoy maisha yenye umewekwa kwako. So anaangalia naona huyu si yako mbele, ako na mpango na ako na kwake. Vitu zingine ni logic. Kuweni smart. Hii mambo ya kushinda unakosana na watu ukiwaita fake friends, makosa ni yako, uli overshare. Kamati ya rocha.